I say I love you, vyemere nukuri. My love is true, believe me, sinobaguta hari no.
Hello, mambo vipi? It's your girl Sheila kutoka The Only One Barbershop. Karibu saluni kwetu, tuna huduma nyingi, kuna kunyoa, kuna kuweka wave, kuna kufanya scrub, kuna pedicure, kuna massage. Karibu sana kwa huduma zetu nzuri.
Na utabizi ko nukunda, na utabizi kuna kwiyebeye, na chisirumva. Yeah. Turi kumwe turifuza kwa masaha yova ari yaba vyashoboka nje no yahagarika. Uriguyanje turi kumwe feel okay, ndagushaka vibe Masai, vibe Masai, uriguyanje turi kumwe feel okay, ndagushaka vibe Masai, vibe Masai, vibe Masai, vibe. I'm okay, I'm okay with you. I'm okay, I'm okay with you. I'm okay, I'm okay. I'm okay, I'm okay. Impamvu nukunda ivyo vuze navyo vunze wari kwabyo vyuzuye sishaka kuva kure yawe come around please.
Ya The Only One Barbershop unazungumzia ni utaratibu mzima na mpangilio mzima ambao watu tunawapa huduma bora, tunawapa kile kitu ambacho wao wanataka. Kwa nini? Kwa sababu tunaposema huduma bora tunazungumzia sehemu moja tu ambayo ni Talk of the Town, ni The Only One Barbershop and Beauty Saloon. Hii ni moja kati ya saluni bora kuliko saluni zingine, mimi naweza kusema hivyo kwa sababu ni saluni ambayo kiukweli kwamba ina viwango vya juu. Ninapozungumzia viwango vya juu nazungumzia kwamba inatoa huduma bora. Ni saluni ambayo inapatikana Arusha. Tupo mtaa wa Majengo opposite na Shell ya Oryx au African Culture Heritage. Na hii saluni unaweza kuipata pia katika maeneo mbalimbali, especially nazungumzia masuala ya mitandao ya kijamii. Ukiingia pale TikTok utatupata katika The Only One Barbershop, na pia ukiingia Instagram utatupata The Only One Barbershop. Huduma bora ninazozungumzia hapa, nazungumzia mitindo mizuri yote ya nywele ambayo unaifahamu ambayo inapatikana duniani. Kwa nini? Kwa sababu tunapozungumzia mitindo mizuri hapa tunasema zile hair cutting styles zote ambazo ni za kijanja. Si hivyo tu, huduma bado tunazo nyingi sana. Hapa nitakuelezea huduma nyingine. Kuna huduma ya scrub. Hii nazungumzia ni facial scrub pamoja na body scrub. Hii ni huduma mimi napenda kuiita ni huduma ambayo inakufanya wewe uweze kurelax, uweze kupata ile hamasa. Kwanza utajifeel kama vile upo katika kitu kingine tofauti, kwa sababu huduma ya facial au nazungumzia tutakutengeneza uso wako, tutaondoa yale mabaka usoni, tutaondoa chunusi, tutaondoa pia zile dead skin, ngozi ambayo imekosa matunzo. Lakini sisi ukifika hapa tutakupa ushauri wa ngozi yako. Wale wa facial tutawapa ushauri kwamba ni vitu gani ambavyo wanapaswa kuvitumia, na ni vitu gani ambavyo wanapaswa kufanya. Afu baada ya hapo tunakupa huduma mujarab, yani huduma ambayo hata wewe utaifurahia. Kingine ambacho nataka nikueleze hapo hapo ndipo kwenye scrub, sijaondoka, kuna body scrub. Hii body scrub ni the best, watu wengi hawajui. Kwa nini? Kwa sababu hii body scrub hii unafanyiwa mwili mzima, kwa maana ya kwamba hii unafanyiwa full body scrub, yani tunadili na ngozi kutoka kwenye mwisho ya unywele wako, ngozi inapoanzia mpaka mwisho wa unyayo wa ngozi yako inapoishia. Kwa nini? Kwa sababu wewe utafanyiwa hii huduma pamoja na kupata baadhi ya ofa zingine ambazo zitakuwa ni nzuri, ambazo ukitoka hapa wewe mwenyewe unaweza ukawa ni balozi wetu. Kwa nini? Kwa sababu mimi nakueleza vitu ambavyo ni vipo na tunavifanya. Oh, nimesahau kitu kimoja. Bado tunaendelea. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kikubwa sana leo, huwezi amini. Wadada wote hapo wa town bana, kuna kitu kimoja tu ambao kodi yao kubwa. Hapa nazungumzia masuala ya kucha. Pia kucha ni moja kati ya usafi mzuri hata kwa wanaume. Kwa mfano hata mimi nafanya, hata ukitazama kucha zangu mimi nafanya pia kucha ambayo hii naiunganisha pamoja na huduma kitaalamu wanaita manicure. Manicure ni moja kati ya huduma nzuri ambayo unaipata wewe. Kwa nini? Kwa sababu tunafanya usafi wa mikono tukiunganisha na kucha. Kwa nini? Kwa sababu tunataka sisi tupate ule muonekano tunaotaka. Ese, nataka kuwasahau watu wa dread ese, Marastaman, Rastafari, Rasta I say, I say, I say, I say. Kuna jamaa mmoja mkali sana wa Madrid Marasta, mimi napenda kumuita huyu ni Medusa. Anaitwa Medusa. Ana nywele zake ukizitazama ziwa kama nywele zake 20, lakini hiyo nywele nikikupa hiyo nywele hata moja ubebi. Huyu jamaa ni mkali katika hapa kwetu Tanzania na hata nchi za nje. Huyu jamaa mimi nataka nikuibie siri. Huyu jamaa amesomea Jamaica. Huyu jamaa kule Jamaica ndio alipoenda kusomea chuo chake cha dread. Kwa nini? Kwa sababu ana viwango vya kimataifa katika masuala yote dread. Anafanya dread ambazo wewe inawezekana ukawa umepita sehemu nyingi unakuta dread zako ukiweka zinaibika, zinachomoka, lakini jamaa ana uwezo wa kufanya dread yako wewe. Huyu anaitwa Cosmas Rasta au tunamuita Medusa. Hapa tunao wataalamu ambao wamesomea massage. Na si hivyo, tuna Chinese massage, tuna Denmark massage, tuna pia hata tunasema kwamba tuna ile massage ya wale Wahindi wekundu. Ndio moja kati ya watu ambao waliokuwa wameianzisha hii massage, na hii massage inakuwa ni massage dawa. Watu leo hii wakija hapa na matatizo yao ya migongo, viuno, wanapona. Wanapona kwa sababu gani? Kwanza unakutana na watu ambao wanajua kufanya massage. Tunao wadada warembo ambao wanaweza kufanya massage na wewe ukapona. Tunao pia wakaka, kuna wakaka pia wanafanya massage. Watu wamezoea kufanyiwa massage pamoja na wadada tu, lakini pia kuna wakaka wanafanya massage. Mimi nataka nikuibie siri moja. Wewe ili upata utulivu wa akili, nafsi pamoja na mwili, njoo sehemu moja tu, The Only One Barbershop. Tutakutibu wewe tatizo lako lote linalohusu maumivu ya mwili. Tunaye wataalamu wa masuala ya makeup ambao wanafanya makeup za hatari, ambazo ni makeup zilizoenda shule, ambazo ni makeup za kufanya wewe zikutoe kwenye muonekano fulani zikulete kwenye muonekano mmoja hivi mzuri sana. Mimi kuna jamaa ananiambia, "La mwanangu, mbona kama unafanana vile mzee na Jason Derulo?" Hamna bana, mimi nabakia kuwa mwenyewe tu. Tunayo sehemu moja tu ambayo inapatikana huduma hizi, ambayo hiyo sehemu iko Arusha Town. Hii sehemu tunaita The Only One Barbershop and Beauty Saloon, ambayo ni moja kati ya sehemu kubwa. Utakapoingia Arusha ukiuliza tu The Only One Barbershop and Beauty Saloon utaipata. Unaipataje? Unaweza kuipata katika location au maeneo, katika eneo lifuatalo. Njoo sehemu inayoitwa Majengo, mtaa wa Majengo, ambapo tunapatikana opposite na Shell ya Oryx au African Culture Heritage. Asikudanganye mtu, asikupeleke sehemu yoyote. Wewe mwambie mimi naenda The Only One Barbershop ambayo iko the opposite au tunaita kwa Kiswahili mkabala na Shell ya Oryx au The African Culture Heritage, ndio utatupata sisi. Lakini niende pia nikakwambia kitu kimoja, njoo katika mitandao yetu ya kijamii, utatupata katika Instagram, tunapatikana kama The Only One Barbershop and Beauty Saloon. Pia vivyo hivyo ukiingia TikTok utatupata kama The Only One Barbershop and Beauty Saloon. Tusisahau pia tunazo namba za simu ambazo unaweza kutupata. Mimi nitakupa namba yangu kabla ya ofisi, kwa sababu mimi ndio ofisi yenyewe. Kwa hiyo nitakupa hii namba ambayo unaweza kuipata muda na masaa yote utakayoweza kuipigia. Hii namba ya sehemu ambayo inapatikana hapa kwetu, au tunasema ni namba muhimu au ni namba ambayo itakuleta moja kwa moja hapa, ninahitaja kama ifuatavyo. Hii namba ni 0693 21 34 75. Nitarudia tena 0693 21 34 75. Hii namba moja kwa moja ukipiga nitapokea na nitakupa maelekezo mazuri ili wewe uweze kutufikia moja kwa moja. Lakini pia kuna namba ambayo inakuwa ni namba ya ofisi. Namba ya ofisi hii unaweza kupokelewa na karani wangu hapa, au tunamuita sekretari, atakuweza pia kukupokelea na jibu mazuri. Na hii namba yenyewe ni 0752 26 34 75. Nitarudia tena 0752 26 34 75. Njoo, mimi nakwambia njoo hapa sehemu moja tu ambayo inapatikana Arusha Town, opposite na African Culture Heritage au Shell ya Oryx. Ukija tu utapokelewa na bango letu ambalo limeandikwa The Only One Barber. Ukifika tu muonekano wako utakufanya wewe ushangae sana, kwa sababu hakuna saluni kali ndani na nje ya Tanzania isipokuwa The Only One Barbershop. Njoo tukupe huduma bora.